Legendari, juzi before mechi ulimzungumzia refari wa timu atakayechezesha Arajiga. Ameonekana kuwa ni moja ya marefari bora tulionao hapa Tanzania. Lakini jana baadhi ya viongozi wa Simba, baadhi ya mashabiki wameonekana lawama nyingi wamezitupa kwa refa jinsi alivyochezesha mpira. Uliangalia mpira, unaweza ukamweka kwa maksi ngapi, yani kwa namna ambavyo jana amechezesha game ya watani wa jadi?
Arajiga mimi nampa 9 ya 10.
9 ya 10.
Ya Arajiga amechezesha mechi vizuri. Kwa mfano kama watu wanabishana offside au sio offside, sio tatizo lake.
Okay.
Yeah, kwa sababu hiyo si ni alignment. Yeah. Na hata hiyo moja ambayo mimi namnyima labda ni kwamba kwenye hiyo slight obstruction alofanya Pacome kwenda kwa Rushaina, ndio labda unaweza kusema labda hapo palikuwa pana tatizo. Lakini issue offside sio issue ya mwamuzi wa katikati. Mengineyo Adela tunajua kwenye mechi kwamba kuna sehemu ilibidi atoe red card, hakutoa. Ilibidi atoe penalty, hakutoa.
Tuliziona ya.
Hizo zote hazijatokea. Yaani nyinginezo zote tumeona kabisa kwamba hata kadi nyingi, kadi zenyewe kwanza hajatoa nyingi. Haukuwa mechi ambayo imempa mitihani mikubwa. Na ndio maana Adela baada ya pambano kumalizika, watu wamezungumzia issue hii moja. Sio kwamba pale oh, Yanga wamenyimwa penalty, Simba wamenyimwa penalty, sijui ile ilikuwa iwe red card. Huko kote hakuna mtu ambaye amelalamika. Ukiona hivyo mwamuzi alikuwa na siku nzuri.
Yeah.
Issue ilikuwa ni hiyo tu kwamba offside sio offside, ndio watu wameamka nayo.
Lakini mzee Mangungu kaonekana akimlaumu refa.
Of course, na wakati mwingine unajua nini, na hizi online media na vijana wadogo zetu hawa wanaenda pale wanamhoji mtu at the heat of the moment. Na kuna kitu kimoja nataka nikiweke wazi.
Lazima.
Kwa mfano nimeona kwa nini unamuoji CEO wa Simba wakati pambano limemalizika. Nilikuwa namuona yule dada yangu ambaye ni CEO wa Simba, Zubeda si anaitwa.
Yeah.
Yeah, waandishi wanamkimbilia hawa vijana. Ile sio taratibu. Anayepaswa kuongea baada ya pambano kumalizika ni kocha.
Msemaji.
Hata huyu msemaji tumeintroduce sisi tu, kocha, captain au man of the match.
Okay.
Hivi unajua CEO ni nafasi kubwa sana katika football.
Okay.
Haya, wewe unamjua Adela Ulasi yote anapenda timu gani? Unamjua CEO wa timu yako?
Chelsea.
Unamjua yani kwamba CEO wa Chelsea anakimbiziwa vipaza sauti hivi?
Simjui hata. Simjui kwanza.
Yaani no, tusilete utamaduni ambao haupo. Hata kumjua umjui. Sio ni mtu mkubwa sana. Hasa mimi naona mara nyingi ametoka pale yule dada yangu CEO, mnamkimbizia vipaza sauti vya nini?
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.